Namshukuru Mungu kwa mambo makubwa ambayo anatenda katika maisha yangu. Mimi ni mfugaji wa kuku na nimekuwa nikifuga vizuri sababu ya maombi ya watumishi wa Mungu na neema ambayo Mungu amenipa. Kwa hiyo nilikuwa sijapata changamoto. Lakini wiki iliyopita, siku ya Jumanne, nilichukua vifaranga, sikuwachukua wengi, kama 300 wanyama. Sasa nilivyowafikisha nyumbani, wakawa nimewatunza kama kawaida, siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, wakaanza kufa. Nikaokota mmoja kafa. Kesho yake nikaokota 7 wamekufa. Siku iliyofuata 11. Sasa nikawauliza wenzangu wale ambao wamechukua vifaranga tulikochukua, wao wakawa na msiba mkubwa kuliko mimi. Wamefiwa kuku 40, kuku sijui wangapi, wengine mpaka 200. Mmoja leo amesema amefiwa kuku 300. Lakini neema ya Mungu, baada ya maombi nikawashirikisha mtumishi, nikawashirikisha watu wengine, tukaomba, kuku hawajafa tena. Yaani vifo vimekoma kabisa. Wenzangu wanaendelea kupata matatizo, lakini kwa kweli Mungu ameingilia kati. Na nilipoongea na mchungaji akasema, wewe umesahau kwamba mlipewa mkono wa chuma. Sasa ule mkono wa chuma kazi yake nini? Kazi yake ni kuzuia.
Mchungaji gani?
Pastor Herman hapa, mtumishi wa Mungu hapa kwenye hii madhabahu ya Blood of Jesus Power, Jumapili tulipata neema ya kupewa mkono wa chuma.
Aha.
Kwa hiyo akasema tumia mkono wa chuma. Basi mimi nikaa naenda kwa maombi, nakemea, nasema mkono wa chuma ufanye kazi. Kweli haijatokea kifo tena, wanaendelea vizuri.
Pigie Yesu makofi. Na yeyote anayefuga ukimtegemea Yesu, mifugo yako itakufa kwa jina la Yesu.
Amen.
Njoo kwa Yesu upokee mkono wa chuma, ukaushike mifugo yako na itakufa tena kwa jina la Yesu. Amina. Mwingine kwa shuhuda. Haleluya. Yes, Mungu anatenda. Hey. Kuna watu wanaanzisha mifugo yao kwa kutegemea mikono yao, si ndio? Mikono imeshika vitu vya aina nyingi. Hata yule aliyekupa hicho kitu, hiyo mifugo umeipokea, pengine mikono yake imeshika kitu imenajisi mifugo yako. Ukienda kuweka inaanza kufa. Kwa hiyo mikono ukiitakasa, maana unachokipokea unakitakasa kwa jina la Yesu.
Ya, nina furaha kuelewa mambo mengi mazuri nikiwa kwenye huduma hii. Ni kwamba nime experience kwamba kipindi ambacho watoto wangu walikuwa wanakuja sana kanisani, walikuwa hata wasomi sana, lakini walikuwa wanapata first class. Baadaye wakati wanaenda kubarikiwa kule walikokuwa
Taja na kanisa.
wanaenda KKT kwa ajili ya mafundisho ya ubarikiwa, ni muda mrefu sana hawakuhudumia hapa Blood of Jesus Power.
Ndio.
Hakika wakawa wanasoma sana mpaka wanakesha, ila badala ya grade 1 wameenda kwenye grade 2. Kwa hiyo nimeelewa madhabahu ya Blood of Jesus Power ina nguvu.
Pigie Yesu makofi. Maana yake wameshuka kiwango.
Yeah.
Na niseme tu kwa mara nyingine, hawa watoto wale pale wawili mapacha wale pale, Mungu atawainua tena, watafaulu katika jina la Yesu.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Sifa kwa nani? Kwa Yesu. Haleluya. Kwa Mungu hakuna kufeli. Haleluya. Ni kujisahau tu, lakini sasa watainua tena, wanakwenda kufika form 4 huko ndio hatari, watakuwa wako kwa Bwana masaa yote wakati wote. Mpokee miujiza kufaulu kwa jina la Yesu. Amina.